Kwa kinywa chao kwamba hili jambo haliwezekani, hili jambo halitakuwa. Kwa hiyo tukasema wakati Mungu anapokukumbuka unaweza akakujilia kwa namna atakavyotaka yeye, lakini usitumie kinywa chako vibaya ukakiri udhaifu, ukasema hili haliwezekani, ni mimi kweli naweza nikawa huyu, ni mimi kweli wa kuwa hivi. Kwa hiyo kikiri hivyo, maneno yako yanaumba. Tukamaliza hicho kipengele cha uwezo uliomo katika kusema, katika kukiri. Tukaingia zijue siri za ulimwengu wa roho. Hapo ndo tupo sasa, zijue siri za ulimwengu wa roho. Kwa nini uzijue siri? Biblia anasema adui yako ukimjua ni rahisi kumshinda. Unapopigana na adui ukimjua ni rahisi kumshinda. Ndio maana wana wa Israeli mahala pengi walishinda vita kwa sababu walimwambia Mungu kwamba tunaenda vitani. Mungu anawajua wale maadui zao, anajua atawapatia wapi. Maana ukimsoma Daudi naye anamuuliza Mungu, Bwana niende, utawatia adui zangu mikononi mwangu? Mungu akimwambia nenda, kwea, anakwea, anashinda. Kwa hiyo tukaona lazima tuzijue siri ambazo adui anazitumia kutushinda. Amina. Tukasema zijue siri za ulimwengu wa roho. Zijue siri za ulimwengu wa roho. Ukijua siri ambayo ipo rohoni kule, ni rahisi sana kushinda vita za rohoni. Na ukisoma Waefeso, Paulo anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, lakini tunapigana. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa anga hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, lakini katika ulimwengu wa roho. Sasa kule rohoni lazima tujue adui anatushindaje. Kwa nini anatupiga wakati sisi na sisi ni roho? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko hapa, kuna maandiko kadha kadha nimeshaachilia tangu Jumanne. Na tumeona tangu tumeanza hichi kipengele cha siri za ulimwengu wa roho, tumeona shetani akipata shida sana mahali hapa. Sana. Sana. Juzi ile tukawa tunaomba, nikafundisha, nikafundisha, tukaingia kuomba. Tukaona yale niliyofundisha mapepo yakiongea kwamba sikubali, sikubali, haiwezekani. Siwezi mimi kuwa maskini, siwezi mimi kumtumikia mtu. Huyu anatutumikia sisi, sisi hatuwezi kumtumikia. Naona? Kwa sababu nilielekeza kwenye ulimwengu wa roho, ukikamatwa na shetani unamtumikia. Yaani mtu ana uwezo wa kukukamata ukamtumikia yeye. Kwa hiyo wewe unashuka kiuchumi, unashuka kimaisha, yeye anapanda, lakini siri amekuteka mateka katika ulimwengu wa roho. Tulipoingia kuomba tukaona roho zinakataa, siwezi mimi kutumikia, siwezi kumtumikia huyu. Mimi huyu namtumikisha siku nyingi. Kwa hiyo lisikilize neno somo vizuri, ili ukiingia kwenye maombi omba vizuri. Amina. Wakati usikubali mtu akuyumbishe yumbishe mara kulala. Ukiona mtu analala pembeni yako, finya, finya kidogo kidogo. Finya. Akikuuliza mwambie ni mchungaji kakufinya. Uliza mbona unifinya, mwambie kakufinya mchungaji kule. Ili apate maarifa. Kwenye Ayubu kule anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nimekukataa wewe. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uwe na maarifa. Amina. Kwenye mahala pengine anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana. Muhimu sana. Wengi tunashindwa kuzifikia hatima zetu kwa sababu hatuna maarifa. Ukiwa na maarifa ya rohoni utashinda. Utashinda. Kwa hiyo Mungu ametaka atupe hayo maarifa. Kwa hiyo nisikilize vizuri ili utakapoingia kuomba piga mle mle ambamo Mungu atakuwa amekuelekeza. Tuko kwenye kipengele cha tatu kinasema zijue siri za ulimwengu wa roho. Zijue siri za ulimwengu wa roho. Nasimama kinyume na mipango yote ya yule adui kuharibu ujumbe, kuharibu somo hili. Na mwalika Roho Mtakatifu atufundishe tena mchana wa leo. Mungu ni roho, mimi ni roho, mamlaka. Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Anasema hivi, kisha akawaambia, huyo ni Mungu alikuwa anaongea. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwemo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye hujawahi kumwona na hutamwona Mungu kwa macho ya nyama. Ila tunasema nimemwona Mungu baada ya kuona uwepo wake. Yaani tukiwa kwenye maombi au kwenye kumwabudu au kwenye kumsifu, unaona uwepo, unasema leo kuna uwepo wa Mungu hapa. Lakini tunamwona Mungu kwa matendo. Tunaona tulikuwa tunaomba kitu fulani amejibu, ametenda. Lakini Mungu anasema hapa kwamba akiwemo nabii, mimi nitajifunua kwake kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo kati ya njia ambazo Mungu amezitumia sana kusema na watu, maono, ndoto na kwa njia ya neno lake, ziko njia tofauti tofauti, lakini moja ya njia zake ni maono na ndoto. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanaona kwenye ulimwengu wa roho, wanaota ndoto, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa, anapoamka anasema hii ni ndoto tu, wala haitendei kazi. Lakini mimi nimejaribu katika somo hili kufuatilia kibibilia, kuchunguza. Nimeona ndani ya Biblia Mungu amesema na watu wengi, wengi sana kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono. Bwana asifiwe sana. Wengi nilijaribu kuangalia, ni watu wengi Mungu amesema nao. Kwa hiyo ndoto si za kuzidharau au maono si ya kuyadharau. Utaona leo baadhi ya maandiko nitayaachilia hapa. Lakini wengi kwa nini leo wanadharau ndoto? Kwa sababu ya neno lile ambalo lipo kwenye Mhubiri. Mhubiri 5 pale mstari wa 3 na ule wa 7. Wengi wanazidharau ndoto na kusema ndoto tu kwa sababu ya neno lile kwenye Mhubiri pale. Mhubiri 5 mstari ule wa 3 unaruka unasoma ule wa 7. Mhubiri 5, msomaji wangu unaweza kanisomea.
Biblia inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi,
na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Nenda wa 7.
7 nasema, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu.
Walakini wewe mche Mungu. Jambo lolote ambalo Mungu anataka kufanya na wewe au kusema na wewe, anaweza akaja akasema na wewe kwa njia ya ndoto. Sasa wengi kwa ajili ya neno hili huwa wakiona vitu rohoni, akiamka analala, anasema ndoto sio za kuzijali. Lakini mimi nimeangalia neno ndoto kwenye Biblia limejirudia mara 86. Lakini walio ndoto zenyewe ziko 23. Walioota watu 15 kwenye Biblia. Sasa wengi wamedharau kwa sababu ya neno hili la Mhubiri. Lakini unaangalia kwenye Biblia Mungu amesema sana na watu kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Na kwa mujibu wa hesabu Mungu anasema mimi pakiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto nitasema naye. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni roho na shetani ni roho na mwanadamu yoyote ni roho. Kwa hiyo Mungu aweza akaja kwa umbo hili la nyama akasema na wewe kwa yale ambayo anataka kukuambia. Lazima atasema na wewe katika roho. Ndio maana hapa anamwambia Haruni na Miriam kwamba mimi nasema na Musa mdomo kwa mdomo na umbo langu yeye ataliona. Kwa hiyo anaposema sikiliza maneno yangu, Mungu ni roho, lakini anasema, lakini ana akili, ana mikono, ana miguu, lakini mikono hiyo alionayo ni ya rohoni. Sauti anayosema ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema nitajifunua kwake kwa njia ya maono au ya ndoto, nitasema naye.
Na hapa alisema nao hao kwa njia ya maono. Anaongea na Miriam, anaongea na Haruni kwa sababu walimsengenya Musa mtumishi wake. Na Mungu anasema yeye Musa ninavyoongea naye si kama nyinyi. Mimi nasema na Musa mdomo kwa mdomo, uso kwa uso, na umbo langu yeye ataliona. Manake Mungu pamoja ni roho, ana umbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeanza kuelewa eh? Mungu ni roho lakini ana umbo. Maandiko yanasema mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu, lakini mimi ni roho. Niko ndani ya huu mwili. Mimi wewe sikujui wala mimi unijui. Ila naiona nyumba yako na wewe unaiona nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu. Mimi mwenyewe niko ndani ya hii nyumba. Nina mikono, nina miguu ya rohoni, nina macho ya rohoni, nina masikio ya rohoni. Nina sauti hii ya nje, lakini nina sauti ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukiona kwenye Biblia mahali pengi Mungu amesema na watu. Hata Samueli Mungu alisema naye, na alipokuwa anashtuka kwenye yale maono akawa anaenda kuitika kibinadamu kwa Eli. Anaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Baadaye Mungu akazifungua fahamu za Eli kwamba haumwiti wewe, namuita mimi. Eli akangamua kwamba huyu atakuwa anaitwa rohoni. Kwa hiyo akamwambia ukilala ukisikia tena mwambie sema nami Bwana, maana mtumishi wako nasikia. Alipoenda kulala tena Samueli, Mungu akamwita tena vile vile, Samueli, Samueli, Samueli. Akasema sema nami maana nasikia. Lakini mazungumzo haya si katika damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Samueli akamsikia Bwana akisema, Bwana akasema na Samueli, wakasikilizana, wakawa wote kwenye ulimwengu wa roho, wakaongea. Na yale ambayo Mungu alisema na Samueli katika ulimwengu wa roho, ndio leo mtu anaita nimeota ndoto, nimeona maono, lakini yalitimia ya kutimia. Yalitimia yote Mungu aliyemwambia Samueli kuhusu familia ya Eli na taifa la Israeli yalitokea. Sanduku la agano lilitekwa, mzee Eli akafa, watoto wake wabaya waliokuwa wanafanya ufuska ndani ya kanisa wakafa vitani. Israeli ikashindwa vita, lakini Mungu alisema na Samueli kwenye maono, kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye kitabu cha Luka, wewe ni shahidi kama unasoma Biblia. Tunaona Ibrahimu amekufa, huku duniani wamemzika kabisa. Amezikwa miaka mingi imepita. Alafu Ibrahimu wamezika, lakini roho ya Ibrahimu, yule mtu wa ndani, Bwana asifiwe sana, ameenda mbinguni, amefika, amekaa mahala fulani. Yaani kuna mahala ameenda kule mbinguni. Alafu akafa na Lazaro kwa wakati mwingine, naye akafa kwa sababu alimtumainia Bwana, alimtegemea Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Alipokufa naye akaenda akakaa mahali ambapo Ibrahimu yupo. Alafu akafa, akaja akafa tajiri ambaye yeye hakumcha Mungu, hakumtegemea Mungu. Huku duniani wamezika, wamelia msiba, lakini na yeye akaenda mahala pa mateso. Bwana asifiwe sana. Kumbe tukifa miili yetu ndio inazikwa, wewe mwenyewe haufi, unaenda mahala fulani. Hebu mwambie mwenzako, wewe haufi, unaenda mahala fulani. Watu wanakwambia baada ya maisha haya hakuna, niko ndani ya hii nyumba. Hii ni nyumba yangu. Bwana asifiwe sana. Baada ya maisha haya sasa mimi nitaondoka kwenye nyumba yangu, lakini nitaondoka nikiwa kamili, nina miguu, nina mikono, nina umbo, nina akili, nina kila kitu. Nitaenda kwa Baba. Kama niliishi vibaya, nitaenda mahala pa mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Sasa nataka nikufundishe siri za ulimwengu wa roho, namna Mungu anavyoweza kusema na wewe katika ulimwengu wa roho, na namna adui anavyotumia huo uwanja wa rohoni kukukwamisha wewe. Ukijua siri hizi, ni rahisi sana maombi yako kuwa ya ushindi daima, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ni roho. Shetani hahangaiki na mwili wako na Mungu hahangaiki na mwili wako. Alimwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sio Mungu wa waliokufa. Maanake Mungu sio Mungu wa miili iliyolala, ni Mungu wa roho zilizo hai. Roho yako huwa haifi. Roho ya mwanadamu yote haifanyaje? Haifi. Yesu alisema msiogope wauao mwili wasiweze kuwa na nini? Na roho, bali muogopeni yeye ambaye anaweza kuua mwili akaua na roho pia. Kwa hiyo roho ya mwanadamu yoyote haifi. Baada ya maisha ya sasa roho yako inaondoka. Sasa roho yako ile ndo anaitwa mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Anaondoka akiwa kamili, binadamu kabisa, mwenye Mwenye nywele, mwenye masikio, mwenye maumbo, mwenye kuvaa mavazi mengine ya utukufu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, mimi ni roho, ninakaa ndani ya nyumba hii, na Mungu ni roho, na adui yangu ni roho. Kwa hiyo shetani ni roho, anaitwa roho chafu. Roho zidanganyazo zimetajwa sana kwenye Biblia. Roho zidanganyazo, roho za uongo. Ameitwa nabii wa uongo, ameitwa mpingamizi. Roho ni roho, huwezi kumwona shetani ni huyo hapo. Ili aweze kutenda kazi katika ulimwengu huu shetani, na yeye anahitaji mwili. Mungu akitaka kusema na watu katika ulimwengu huu, na yeye anahitaji mwili. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu na kuna watumishi wa shetani. Bwana asifiwe sana. Tunawaita waganga wa shetani. Lakini Biblia imesema kuna manabii wa uongo. Yaani shetani ni roho, akitaka kufanya kitu chochote katika dunia hii anahitaji maumbo. Ndio anaingia ndani ya mtu, anakaa ndani ya mtu, alafu anamtumia yule mtu kufanya mambo ya kishetani. Na Mungu naye vile vile anaingia ndani ya mtumishi wake. Ndio unaona mtu anahubiri habari za Yesu, anahubiri Injili, anaonya dhambi, anakemea uovu. Maanake roho ya Mungu iko ndani ya yule mtu. Tunasema huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwalimu, huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mtume, huyu ni mchungaji, kwa sababu roho ya Mungu inakaa ndani yake. Na kwa shetani hivyo hivyo, yeye ni roho, anaingia watu. Ndio tunasema mganga wa kienyeji, mganga wa shetani. Tunasema huyu mpunga pepo, huyu msoma nyota, huyu mnajimu, huyu sijui analoga, anafanya mambo ya kuloga. Manake yule ni mtumwa wa nani? Mtumwa wa shetani. Roho ya kishetani iko ndani yake. Tunasema huyu ana pepo la utambuzi, anatambua mambo ya watu, anakuambia mambo yako. Tumeona haya mambo yote yameandikwa kibiblia. Bwana asifiwe sana. Paulo alikutana na mwanamke mwenye pepo la utambuzi. Biblia anasema aliyewapa mabwana wake mali, tajiri, akaikemea ile roho kwa sababu ikawa inazungumza, akaikemea ikamtoka yule mama. Lakini Paulo alimtambua yule mama kuwa ana pepo la utambuzi kwa sababu ndani ya Paulo kulikuwa na nini? Kulikuwa na Roho wa Mungu, kulikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani ya watumishi wa Mungu. Roho ya shetani inakaa kwa watumishi wake. Ndio tunaita wachawi, tunaita washirikina, waganga wa shetani, wanajimu, wafuga majini, wasoma nyota, wabashiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukijua siri ya ulimwengu wa roho ni rahisi sana kumpiga adui, kumshinda shetani. Sema Bwana Yesu, nijulishe siri, nijulishe siri za ulimwengu wa roho ili nimshinde shetani katika jina la Yesu. Biblia inaposema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usipokuwa na maarifa ya rohoni ni rahisi sana kuangamizwa. Ni rahisi sana shetani kukushinda wewe, kukukalia, kukukandamiza, kukutenda mabaya kwa sababu tu huna maarifa. Kwa mfano, mmoja akaniambia nimeota ndoto. Bwana asifiwe sana. Nimeota ndoto kwamba nimelala lakini nyoka amekuja chumbani, nikapigana naye akaanza kuongea kama binadamu. Sasa wewe kibinadamu nyoka haongei, si ndio? Lakini anasema akaanza kuongea, akanitukana, akaniambia hivi na hivi, akaniambia nitakukomesha, lakini ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipojua siri za ulimwengu wa roho, ukishtuka unasema afadhali. Yaani nimeota ndoto mbaya, nilikuwa napambana na mjoka huo, lakini nashukuru Mungu ni ndoto tu, sio ni ndoto tu. Umepambana na adui, lakini kakujia katika ulimwengu wa roho. Amekuja katika njia ya roho na amepambana na wewe roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajapambana na mwili wako, amepambana na roho yako. Kwa sababu wewe binadamu ni roho. Binadamu wote awe ameokoka hajaokoka, awe anasali hajasali, roho yake huwa hailali. Roho ya mwanadamu yoyote huwa hailali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwili ndio unaolala, akili zako huwa zinalala, lakini roho ya mwanadamu hailali. Sasa mwili unapolala, akili yako inapolala, roho yako inakuwa macho. Roho yako inakuwa macho.
Na kwa sababu inakuwa macho, chochote kinachoendelea eneo lile katika ulimwengu wa roho, roho yako inaona. Sasa shetani naye anajua binadamu yoyote ni roho, huwa anaona rohoni. Sasa anapanga kuja kukufanyia mabaya. Akija yule mtu mbaya, akija kama alivyo, akija kwa umbo lake la rohoni kama alivyo, wewe utamtambua kwa sababu roho yako hailali. Ndo anavaa sura ya nyoka. Ndo unaona nyoka wa kwenye ndoto anaongea. Bwana asifiwe sana. Unasema nimeota napigana na nyoka, lakini yule nyoka akaanza kunitukana, akaanza kuniambia nitakukomesha. Sio nyoka, ni mwanadamu mwenye roho ya uchawi amekuja kwako kwa sura ya nyoka. Kwa nini amekuja kwa sura ya nyoka? Kwa sababu angekuja kwa sura yake, wewe unamjua, ungemtambua, ungesema nimeona leo rohoni mama fulani amekuja, nimepigana naye. Sasa ili usimjue, anaficha sura yake kwa kuvaa maumbo. Katika ulimwengu wa roho tuna uwezo wa kuvaa umbo lolote. Hili mnaliona wapi? Tunaliona kwenye Biblia. Yesu wakati anaenda Emmaus na wale wanafunzi wa Emmaus, alivaa umbo la wanadamu wa kawaida, si ndio? Wakaongea naye, wakapiga naye stari, wasimtambue kuwa ni Yesu. Lakini pia Yesu aliwahi kujitokeza kwa wanafunzi wake katika roho, wakataka kumshika, akasema msinishike, mimi ni roho, bado sijaenda kwa Baba. Baadaye ndo akaja sasa kwa mwili wake ule waliouzoea. Rohoni una uwezo wa kuvaa umbo lolote. Ndio maana Mungu leo anaweza akakutembelea wewe kwa sura ya mchungaji wako, ukasema nimemwona mchungaji amekuja nyumbani akanifundisha. Anaweza akaja kusema na wewe kwa sura ya baba yako, ukasema nimeona baba ananielekeza hivi na hivi. Kama umeokoka, baba yetu ni baba wa mbinguni. Biblia inasema msimwite mtu yoyote duniani baba, bali baba yenu ni nani? Ni yeye aliye mbinguni. Kwa hiyo akavaa sura ya babako na akakuelekeza, au akavaa sura yoyote ya mtumishi wako, kumbe ni Mungu. Na shetani ni vile vile anajua kabisa kwamba ninaenda kwa fulani, sasa naenda na roho ya fulani, roho ya mchawi fulani, nikienda hivi hivi atanijua, atanitambua. Kwa hiyo anavaa sura ya nyoka, sura ya ng'ombe, sura ya paka, sura ya mbwa, sura ya kitu chochote, au ya kivuli. Wewe unaona tu vivuli vinaingia ndani na vinaingia vinaanza kukusimamia ulipolala, lakini umelala, lakini roho yako inaona. Kwa nini? Roho hailali. Yesu alisema mwili ni dhaifu, roho iko lazi, mwili ni dhaifu. Mwili huu ndio unaolala, mwili ndio unaochoka. Unaposema nimechoka, ni mwili wako. Roho yenyewe haichoki, roho hailali. Bwana asifiwe sana, kwa sababu roho imeumbwa kwa umilele. Biblia inasema Mungu halali wala hasinzii. Wewe ni mfano wa Mungu. Wewe huwezi kulala, wewe huwezi kusinzia, ila mwili wako huu ndio maana unachoka, ndio maana unalala. Mwili ni dhaifu. Haleluya kanisa, mwili unachoka. Twende kwenye maandiko, twende kwenye maandiko. Kwa nini leo tunaota ndoto? Yoeli 2:28 mpaka 29. Kwa nini tunaona maono? Yoeli 2:28 mpaka 29 pale, nisomee msomaji wangu.
Yoeli 2:28 hadi 29, Biblia inasema,
Yoeli 2:28 29, Biblia inasema hata itakuwa baada ya mambo haya,
hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake
na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen.
Umepaona hapo eh? Kwa nini leo watu wanaona maono? Kwa sababu hayo maono na hizo ndoto zilitabiriwa. Hapa Mungu anasema baada ya mambo haya nitamimina roho yangu. Kwa hiyo Mungu ameachilia roho wake ndani ya watu, na lengo la kutupa roho wake ili aseme na sisi ana kwa ana, kama alivyosema na Musa, kama alivyosema kule kwenye Hesabu, Musa mtumishi wangu naongea naye mdomo kwa mdomo. Anasema wana wenu wa kike na wa kiume hawa wataona maono, hawa wataota ndoto, wazee wenu Wataota ndoto, wataona maono. Kwa hiyo ndoto hizi zilitabiriwa, haya maono yalitabiriwa, na kusudi la Mungu tuone, anataka aseme na wewe, kwa sababu mchana kutwa uko bize, unakimbizana na maisha. Kwa hiyo unapoenda kulala, Mungu anakuja anakuambia mambo ya kupasaye kufanya, anakuonyesha vitu ambavyo anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi wakati nachagua uongozi wa wamama, Mungu aliniambia rohoni, nikaona niko hapa kanisani, niko na wamama wengi, kama kuna sherehe ya wamama. Alafu nikaona baadhi ya wamama wamekaa hapa chini. Alafu nikaona huko nje kote kumejaa wamama, kote kuzunguka hivi kote kumejaa wamama. Alafu naingia kwenye mlango huu, mama mchungaji akaniwahi, akaniambia, unaona mchungaji, nimekuambia siku nyingi chagua uongozi wa wamama, ona sasa leo wamama kibao wamejaa, hatujui nani atasimama kuhubiri. Nikashtuka kwenye yale maono. Bwana asifiwe sana. Nikafahamu Mungu amesema na mimi kwamba nichague uongozi wa wamama. Haleluya kanisa. Lakini amesema na mimi kwa njia ya roho. Mungu ni roho na mwanadamu yoyote ni roho. Nisingeweza kumsikia Mungu kwa namna nyingine, labda kwa njia ya neno au angewasemesha watu wengine. Watu wengine wangekuja kuniambia, lakini angewasemeshaje katika ulimwengu wa roho au kwa neno? Kwa hiyo nikaelewa huyu ni Mungu amesema na mimi, nikafanya lile. Haleluya kanisa. Na ukaona wamama wakaanza kwenda vizuri, mpaka leo idara ya wamama imesimama imara kwa sababu Mungu alisema na mimi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lengo kubwa la kuona maono, Mungu anataka azungumze na sisi ana kwa ana. Anasema na zitakuwa wakati huo nitamimina roho yangu. Mungu amemimina roho yake kwa vijana wa kike na wa kiume ili apate kusema nao, ili awaambie yawapasayo kufanya. Lakini shetani naye anatumia mlango huo huo, anakuja rohoni kufanya uharibifu, anavaa maumbo, anatumia roho ya mtu mchawi. Haleluya kanisa. Nitakueleza, wewe nisikilize tu kwa makini, nitakusimulia yote. Twende kwenye kitabu kile cha Wafalme. Wafalme wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 15. Wafalme wa kwanza 3:5 mpaka 15. Tuone sasa, tumeshaona lengo la Mungu kusema na sisi kwa njia ya ndoto, kwa sababu ndoto hizi zilishatabiriwa. Kwa hiyo Mungu anataka aseme na wewe ana kwa ana. Twende sasa hapa tunaona Mungu anasema na Mfalme Suleiman. Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 15. Twende hapo.
Tasoma. Na huko Gibeon, Bwana akamtokea Suleiman.
Na huko Gibeoni Bwana alimtokea Suleiman Katika ndoto, tuseme wote katika ndoto ya usiku.
katika ndoto ya usiku.
Unaona watu wanadharau ndoto, lakini hapa Biblia inatuambia Mungu amemtokea Suleiman katika nini? Katika ndoto za usiku. Baada ya kumtokea akamwambiaje?
Mungu akamwambia,
Mungu akasema na Suleiman,
omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe.
Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Suleimani akasema,
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Ndio.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana,
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana,
ya kuwa Sulemani ameomba neno hili.
Ya kuwa Suleiman ameomba neno hili.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, Bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Nimefanya kama ulivyosema.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa mtu kama wewe, wala baada yako haitainuka mtu kama wewe.
Ndio.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahali, hata hapatakuwa mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote.
Nimekupa
Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Ndio. Ndio.
Naye Sulemani akaamka,
Naye Sulemani akaamka, Na kumbe ni ndoto.
na kumbe ni ndoto. Akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake wote.
Unaona, ameongea na Mungu katika ndoto, lakini angalia anapoamka anasema kumbe ni ndoto. Yaani kwamba kumbe nilikuwa najua naongea live na mtu na Mungu, kumbe ni ndoto. Sasa watu wengi wanapoonyeshwa au wanapoongea na Mungu katika maono, katika ndoto, wakiamka wanaongea kama hapa Sulemani alichosema kwamba kumbe ni ndoto. Yaani hachukui hatua ya kuyatendea kazi yale ambayo Mungu amesema naye. Lakini tunaona yale ambayo Mungu alisema na Sulemani yalikuja yakatokea vile vile. Yeye akawa tajiri sana, yeye ndo alikuwa mwenye hekima kuliko wafalme wote waliotangulia mbele yake na hata waliofuata mbele yake. Lakini mambo haya yote waliongea na Mungu kwenye ndoto, walizungumza na Mungu kwenye ndoto. Anaifuata ile roho ya mwanadamu inayokaa kule ndani. Kwa hiyo anaingia ndani ya mwanadamu mchawi, anaiamsha ile roho ya mwanadamu, lakini ndani inachofanya iamke ile roho ni shetani. Biblia inasema wale wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kama tunaongozwa na roho wa Mungu, kumbe kuna roho ya shetani pia inaongoza watu wake. Yaani ni hivi, na wewe nikaongozwa mimi, roho yangu ikaongozwa na roho wa Mungu, ama roho yangu ikaongozwa na roho wa nani? Roho wa shetani. Sasa roho wa Mungu akikuongoza ndio unafanya mapenzi ya Mungu, unatenda mapenzi ya Mungu, unakuwa mwema, unaombea watu, unakesha, unasali, unatoa sadaka, unatoa zaka, unamwimbia Mungu, unaona sawa kumtolea Mungu. Shetani akikuongoza anakukataza usiombe, anakukataza usisali, usiende kanisani, usitoe zaka. Unaona, anakukataza kufanya yale Mungu aliyokuelekeza. Sasa atakukatazaje? Anaingia ndani yako, anaiamsha roho yako, anaiongoza roho yako isifanye mapenzi ya Mungu. Anakufundisha kufanya mambo ya kishetani. Ndio unaona mtu anajifunza sigara. Unanielewa Mungu? Mtu anauza mwili wake. Unaona mtu anakuwa anapenda mambo ya uganga uganga, kwenda kupigiwa ramli, kupigiwa manyanga. Roho gani inamuongoza? Roho ya shetani ndani yake. Anakalishwa kwenye kigoda, anaambiwa mambo yake. Unaona mtu ana uwezo wa kwenda porini akatambua mti huu, nikichimba dawa hii, nikichimba na dawa ile, nikichimba na ile, nikiweka njiani, mtu anapata kifafa. Anaongozwa na roho gani? Na roho za shetani. Wewe unamwona huyu hapa, lakini ndani yake ile roho yake imevaliwa na roho ya shetani. Ile roho ya shetani inampa kutambua miti kwamba mti huu ukimchanjia mtoto anakuwa hivi na hivi, mti huu na mti huu, inamuongoza, inamjulisha roho ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona kule kijijini au hata hapa mjini kunakuwa na watumishi wa shetani kabisa. Anasema pale kwa mganga wa kienyeji, nyumba ile kwa mganga wa shetani. Na ukienda pale unaona yule mganga anapandisha roho chafu zinaongea, anayekutesa ni babu yako. Si babu yako, ni roho ya uchawi iliyoko ndani ya babu yako. Kwa sababu kila aliyeumbwa na Mungu aliumbwa katika wema, lakini kuna roho chafu inamuingia mtu, inamfundisha uchawi, inamfundisha kuwanga, inamfundisha kuloga, inamfundisha kufanya vitu vya kishetani shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho wa Mungu ndiye anayetakiwa akae ndani ya mwanadamu. Biblia inasema mjui miili yenu ni hekalu la Roho wa nani? Roho Mtakatifu. Mungu hakutuumba ndani yetu tuongozwe na roho chafu.
Alitaka tuongozwe na Roho Mtakatifu. Alitaka roho safi ikae ndani yako ili uone raha kusali, uone raha. Unaona kama hapa nahubiri, mtu mwenye roho wa Mungu hapa anapenda, anatamani niendelee tu. Mwenye roho ya shetani ananuna, anachukia, ndani anakwazika. Ndio unaona ibada inaendelea, mtu ananyanyuka, anaondoka, kwa sababu ndani yake ana roho chafu zinamuondoa ibadani. Mwenye roho wa Mungu hata muda hajui unaendaje, anatamani kusikia tu, kusikia tu. Na unaona Yesu alifundisha watu wakakaa siku 3 mlimani, kwenye maombi ya mlimani. Bwana asifiwe sana. Kwenye Mathayo ile sura ya mwanzo pale ya 5 nafikiri ya 3 si ya 5. Siku 3 wako mlimani mpaka Petro anasema hapa hivi vitoto visije vikafa na njaa. Anamwambia Bwana, waruhusu watu hao waondoke. Kwa nini hawaondoki? Wanatamani kusikia tu. Kwa sababu roho yako ikiwa na roho wa Mungu, unatamani kusikia mambo ya mbinguni. Unatamani kujifunza. Na wanafunzi wakamwambia Bwana, tuambie zaidi mambo ya ufalme. Tuambie zaidi. Yesu akasema, nitawaambia kwa sababu Mungu ameona vema kuwapa nyinyi habari za ufalme. Haleluya kanisa. Mwenye roho chafu anataka kanisani akae dakika 5, akae nusu saa, ana mambo mengi, yani hata Jumapili ana mipango mingi, ameahidiana na mwanamke tukutane baa fulani. Kwa hiyo ibada anaona inamchelewesha. Anakaa hapa anaangalia kuna hivi hapa hamna wajinga wenzangu niondoke nao. Maana hata mbinguni shetani aliondoka na wenzake, si ndio? Kwa hiyo anaangalia nani ameanzisha kuondoka ondoka. Ndio unaona kanisani watu wananyanyuka. Wananyanyuka, wanakonyezana, tangulia na kamfuko kangu. Kwa nini? Ndani yake hasikii raha kwenye ibada. Hasikii uwepo. Hata hapa ninapofundisha, mwenye roho wa Mungu ndani anatamani niambie zaidi, sema zaidi, tujue zaidi. Mwenye asiye na roho wa Mungu anaona amalize tuondoke. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa neno ndo mtu unakuta analazwa. Sio yeye, roho inakuja pale na mlaza. Wewe unaona joto, mwenzako kawekewa AC pa. Kawekewa AC kule rohoni kule. Anaona ubaridi mzuri, anahisi hali ya makete makete, Njombe Njombe huko. Kilimanjaro Kilimanjaro kule baridi baridi. Wakati wewe unaona joto, lakini kwa ajili ya neno la Bwana unasema sitoki. Mwenzako kalazwa. Tena ili Mungu azidi kuzipiga, ongeza bidii, ongeza bidii, zipigwe zife. Wewe unasema basi. Ndio mtu anakuambia hata kwenye maombi nimeenda. Nako imeshindikana, imeshindikana, si imeshindikana. Ulipolala wakaleta kulisha tena zile roho. Zile roho zikanenepa, zikakubana vizuri. Zilipokubana vizuri zikakwambia hata kanisani usiende. Zikakufundisha kule kwenye hakuna kitu, bora uendelee tu kwa waganga. Na mtu anaenda kwa kanisani, anaenda kwa waganga, anahangaika hangaika kwa sababu zile roho zinalishwa ndani yake, zinapata nguvu, zinanenepa, zinainua tena lile tatizo. Yaani tunasema zinaimarishwa, zizidi kukutesa wewe. Sema Bwana Yesu, kila maroho yaliyoingia kwangu kwa njia ya chakula, leo ni mwisho wao. Leo ni mwisho wao. Kila roho zinazoishi ndani yangu kuimarisha tatizo ili niendelee kuwa na tatizo, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo ni lambilambi, hizo ni salamu za lambilambi. Mvua yenyewe bado. Hapa tunawatia huko ndani, tunawatia pressure, yani unajua hapa leo hapa akimaliza kuhubiri hapa, tutawapiga kisawasawa. Twende andiko lingine. Kupa maandiko ili tuingie kwenye maombi. Ndoto inayojirudia rudia ina maana gani? Maono yanayojirudia rudia ina maana gani? Kwa nini yanajirudia? Mtu anasema niliona hivi, nikalala, nikashtuka, nikaona tena vile vile. Kalala, nikashtuka, nikaona tena vile. Tusome Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ndoto inayojirudia rudia ina maana gani? Si wapo mnaoota ndoto moja mara mbili mara tatu usiku huo huo. Usiku mmoja unaota mara mbili ndoto hiyo, au unaona maono hayo mara mbili. Ina maana gani? Tuone kibiblia. Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka wa 16.
Biblia inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima,
Somea. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto.
Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto,
Amesimama kando ya mto,
na tazama ng'ombe saba wazuri wanono
ng'ombe saba wazuri wamenenepa
walipanda kutoka mtoni,
walipanda kutoka mtoni,
Wakajilisha manyasini.
Wakajilisha kwenye majani.
Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni,
Ng'ombe saba wengine wakafata nyuma yao kutoka kwenye mto.
Wabaya, wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Ng'ombe wabaya, wamekonda,
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri,
Wakawala wale ng'ombe saba wazuri Wanono.
wanono. Basi Farao akaamka, akalala,
Akaamka kwenye hiyo ndoto, akalala tena.
Akaota ndoto mara ya pili.
Yaani siku hiyo Ndoto inajirudia. Wangapi mnapataga ndoto moja usiku mmoja inajirudia mara mbili? Sasa ndo maana yake iko hapa, tutaiona hapa. Alipolala tena usiku ule ndoto ile ikajirudia tena.
Tazama, masuke saba yaliyomea katika bua moja,
Akaona masuke saba yameota kwenye bua moja,
makubwa mema,
makubwa na ni mazuri.
Na tazama, masuke saba membamba
Akaona masuke saba mengine membamba
yamekaushwa na upepo wa mashariki,
yamekaushwa na upepo wa mashariki,
yakatokeza baada yao.
Yakatokeza nyuma yao.
Kisha hayo masuke membamba saba
Hayo masuke membamba saba yakayameza yale saba makubwa yaliyonenepa.
yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, Kumbe ni ndoto tu.
Farao akaamka. Unaona, wengi wanasema ni ndoto tu. Hata wewe ukiona unasemaga kumbe ni ndoto tu. Ndoto tu, twende tuangalie huko mbele, twende tuendelee.
Hata asubuhi roho yake ikafadhaika.
Asubuhi Mungu akaondoa amani ndani yake ya uchumi, alafu yeye mwenyewe uchumi umempiga. Kumbe ile degree ya uchumi wanaitumia pale. Unanielewa hapo?
Amen.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Yaani sasa wewe ukilala labda uko Dar es Salaam, lakini ulimaliza degree ya uchumi Morogoro, chuo cha mtu binafsi, akakuona wewe una ufahamu mkubwa, utaenda kufanya mambo makubwa, akakubakiza pale kiroho, kimwili ukaondoka. Kwa hiyo daima ukilala unaota huko chuo. Ukilala, yani mimi ndoto zangu nyingi chuo. Naona kumbe uko pale unatumikia pale. Ile kile chuo kinazidi kufanya vizuri, kinapata tuzo za kitaifa, za mataifa. Kumbe nyinyi mko pale, roho za watu wengi wenye uwezo kichwani wamebakishwa pale. Alafu wewe mwenyewe umekuja huku, maisha yamekupiga mpaka watu wanakucheka, mwana uchumi gani wewe? Yaani wewe umesomea uchumi hapo huwezi kupanga uchumi. Wewe si umesoma uchumi wewe. Hapo sasa uchumi unakushinda, si unanishindaje? Roho yangu imebaki wapi? Imebaki chuo. Na ishara umebaki pale ukilala, ukiota, so ukiota unaona, roho yako inaona niko huku. Niko huku. Niko huku, niko mahala fulani. Mwingine sio chuo, alienda kijijini, wakasema amekuja amevaa suti, hey, mambo yake mjini yanaonekana huyu mazuri. Amekuja amevaa gauni la kupendeza, lile gauni nalijua lile 50,000 lile. Hey, huyu mambo yake mjini mazuri. Sasa tutafanyaje? Atakapoondoka tumwandalie chakula. Ndio nasikia shangazi anasema, umekuja lini? Jana. Nimemsikia tu kakaangu kama umekuja, niambia watoto wamekuja. Lakini mimi nataka mje nyumbani na mimi kama shangazi niwaandalie chakula wanangu mle. Nje hapa ameweka kasura katabasamu kama malaika, huku ndani ana ya kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unapambana pale kijijini, siku ya siku unasema shangazi, nimekuja kukusalimia, nimekuletea na zawadi hizi, lakini pia nimekuja kukuaga, nafikiri hatutaonana tena. Kesho narudi mjini, maana siku zangu za kazi naona zimeisha. Anasema sawa, na mimi nimekuandalia mwanangu jogoo huyu hapa na wali, twende tukale. Ingia hapa amekuwekea, anakunawisha, mnakula, unapiga story, unamaliza pale unamwachia shangazi. Na sikwambii usifanye hivyo, fanya hivyo, lakini ndani yako uwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unamwachia na kahela pale, shangazi yako atakusaidia siku mbili tatu, kwa heri, kwa heri. Kipindi unakula, mwenzako anakula na wewe, unaondoka, nafsi yako inabaki pale kijijini. Unaondoka wewe kama wewe, unarudi mjini huku, unashangaa unaanza kuporomoka kidogo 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 kidogo. Unatumia akili ya maarifa ya kila aina, unazidi kushuka. Lakini ukilala ndoto zako kijijini, kila ukilala roho yako inakwambia sipo na wewe Dar es Salaam. Dar es Salaam umeenda mwili na akili, mimi nimebakizwa huku. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa hiyo unakuta wewe uwezo ule wa kupambana, wa kufanya kazi, wa kuchanganua mambo huna. Ndio watu wanaanza kucheka, wewe mwanaume mzima huoni hata cha kufanya, wewe mtu wa kukaa tu.
Si unakaa tu, yule mtu wa ndani yule anayekuwa na nguvu ya kutafuta kazi, kufanya kazi, uchungu wa kutaka niendelee, niwe hivi na mimi nisaidie, nihudumie, amebakizwa kijijini. Utajuaje? Ukilala unajiona upo kijijini kwenu. Ukilala yani ndoto zako ni za pale pale. Mwingine kwenye mashamba amebakizwa pale. Roho yako inalima pale shambani. Umeelewa sasa eh? Swala la kuona mahala pamoja. Umeelewa eh? Ukiona hivyo, na ushahidi ninaye huyu dada huyu hapa. Huyo alikuwa anakaa hapo. Akajenga Mbagala. Lakini anasema nikiwa Mbagala, kasi elewe. Analala kule Mbagala, anaona amelala hapa. Analala Mbagala lakini anaona, yani kwenye ndoto anaona yuko nyumba ya zamani. Haleluya kanisa. Kwa sababu alishanisikia nikifundisha haya masomo, akasema sikubali. Mimi nimehama Kigamboni, inakuwaje naamka Kigamboni kila siku? Akaingia kwenye maombi akajiona kabisa amerudi. Na ishara kwamba amerudi, akaona vita imeinuka, kwa nini umeondoka? Walimbakiza. Haleluya kanisa. Pale na dhamiri yako ilipo na yule mtu wa ndani alipo, ndio daima utajiona uko pale pale. Sasa leo mtu anasema ni ndoto tu. Mimi ndoto zangu ni kijijini, mimi ndoto zangu mahala ambapo niliwahi kuajiriwa mara ya kwanza, mimi ndoto yangu sekondari, yani sekondari, yani ile shule ile. Mwingine kwenye zizi la ng'ombe nyumbani kwenu umebakizwa pale. Sasa mchungaji, nikiona hivi nafanyaje? Neno la Mungu ni upanga wa roho. Unasimama unasema, imeandikwa kwenye Yoeli. Bwana anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu na palale. Kwa hiyo kuna miaka hapo umeipoteza, wamekushikilia kule, unarudisha. Na unaambia rudisha na miaka yangu iliyoliwa. Mmenichelewesha miaka 5 yote, hakuna kinazaliwa kwangu, kumbe mmenishikilia. Leo ninarudi na uchumi wangu unarudi na kazi yangu inarudi na hiki inarudi. Rudisha kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linaenda, unatolewa kule, unarudi, ndio unaanza kuona sasa unapambazuka. Sasa hizi Bwana nashukuru kidogo nimejaribu kufanya kile, naona kinaenda. Hata kazini wamenipigia, wanasema wanataka kunirudisha kazini. Walinifukuza, walikufukuza kwa sababu walikuwa wanakuona kituko tu. Wanaajirije sanamu? Leo fukuza huyo. Lakini wanasema wamenirudisha. Hata barua za maombi nilipeleka sehemu nyingi, naona kama tatu zote wamejibu kwa sababu nilienda kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Wakorinto sura ile ya pili, Wakorinto, muda nao unaenda, lakini natamani nimalize hichi kipengele hiki, nimalize somo hili bado, lakini leo nataka nifike hapa. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16. Nimekwambia mtu wa ndani ndo anayebakizwa, ndio maana unajiona uko pale. Mtu wa ndani yule ambaye hafi, yule ambaye anaishi milele. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Msomaji wangu nisomee hapo wewe. Kwa hiyo hatulegei, japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Umeona hiyo eh? Maana yake kuna mtu wa ndani, kuna mtu wa wapi? Wa nje. Sema mimi ni mtu wa ndani. Mimi ni mtu wa ndani. Ninakaa kwenye mtu wa nje. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Yule mtu wa ndani Mungu anamrejeza kila siku. Kwa nini? Kwa sababu yeye hazeeki, yeye haozi, yeye ni wa milele. Mimi wa ndani ni wa milele. Ndio hapa watu wanashindwa kumuelewa Yesu. Ilikuwaje Yesu Mungu wakati Yesu alizaliwa? Mungu hafi, Yesu alikufa. Mungu alii, Yesu alilia. Kwa nje, utu wa nje Yesu alikuwa ni binadamu 100%. Yule mtu wa ndani alitoka mbinguni. Ndio maana Mariamu alichukua mimba kwa neno, hakukutana na Yusufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani Yesu alikuwa ni Mungu kamili, na mtu mwenyewe ni yule wa ndani, sio wa nje. Sasa kwa sababu hawana maarifa au wameungana na shetani kumpinga Yesu, wanapindisha maandiko. Ukweli ndio huo. Nje mimi ni mtu wa kuharibika, ndani mimi siharibiki, nafanywa upya kila siku. Ndio maana unaona Musa alikufa, Elia alikufa, si ndio? Ikapita miaka zaidi ya 400, lakini Yesu akiwa pale mlimani, kwenye mlima wa maombi, Simesoma hilo eneo. Biblia anasema akatokewa na nani? Akatokewa na Musa na Elia katika utukufu. Lakini huku duniani amekufa siku nyingi, wamesahaulika toka Musa mpaka kuzaliwa kwa Yesu, mpaka Yesu anaingia kwenye utumishi, miaka mingi ilipita. Walikufa zamani sana, lakini wakatokea pale katika utukufu. Yule ndo Musa mwenyewe, kilichozikwa ni mwili wake. Elia yeye alienda na mwili, lakini tunaona walitokea katika utukufu. Ndio Petro aliposema, Bwana, kama utataka mahali hapa nitafanya vibanda vitatu. Palikuwa na utukufu. Musa alitokea katika utukufu, Elia alitokea katika utukufu, walitokea yule mtu wa ndani. Haleluya kanisa. Yule wa ndani hafi, anafanywa upya kila siku. Ndio maana nakwambia binadamu yoyote asali asisali, yeye ni wa milele. Sasa chaguo lako milele jehanamu au milele pamoja na Kristo. Wewe wa ndani haufi, ni wa milele, unafanywa upya kila siku. Ndio maana tukilala ni kama tumekufa, alafu Mungu anakuja anatuhuisha, tunafanywa upya. Yule wa ndani anapokuwa amehuishwa, anauamsha huu mwili wa nje. Ndio unaamka unasema, oh, afadhali leo niko vizuri. Naenda kazini, unaanza kupambana, unaingia hapa, unaoga, unaswaki hivi. Yule wa ndani amehuishwa, amefanywa upya. Unaliamsha ile limwili, haya linakusindikiza stendi, unapanda daladala, unaona ile daladala kwetu la kazini kwangu huyo. Kwa sababu yule wa ndani asipohuishwa, akikamatwa yule, huyu wa nje hawezi kitu. Na wanasema alipolala jana ndo moja kwa moja wamekamata yule wa ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Juzi tulikuwa tunamwombea mtu mmoja hapa, mapepo yanatuambia hivi. Wakati tunapiga piga piga piga, yakasema yani wewe Samueli, wewe una bahati sana. Bwana asifiwe sana. Yanasema yani tuliandaa kitu kikubwa hicho. Hey, tuliandaa, tulijipanga, tukaalikana mpaka nje huko. Tukatengeneza kitu kikubwa, tukaiseti ile nyumba yako, ulikuwa usipatikane tena wewe. Sasa wanasema kilichotokea, yule tuliyomwamini kama ndo bosi wetu mwenye nguvu, tukaandaa na hilo kombola, tukamwambia haya nenda. Yaani hatujui mpaka leo alikopotelea na lile kombola hata, yani wao wapo kule rohoni, hawajui waliyemtuma kapotelea wapi, hawajui na lile kombola limepotelea wapi. Anaongea hivi analia. Anasema tumepata hasara kubwa sana. Fikiria Mungu alivyo na uwezo mkubwa. Yeye si anajiona ana nguvu. Kule kule rohoni aliko Mungu kayapiga upofu alafu kapoteza yule mtu wao. Ndio unaona kapotea mtu anaamka asubuhi anasema alilala jana hajaamka. Kumbe alilala alafu akatumwa kwa mchungaji Samueli, kadakwa na malaika wa Mungu juu kwa juu, kapotelea huko, mwili huko umeshindwa kuamka. Mwili ule umeshindwa kurudi kwenye mwili wake, ile roho imeshindwa kurudi kwenye mwili wake. Kwa hiyo hapa ni mwili limeshindwa kuamka. Kadakwa juu kwa juu. Sema Bwana Yesu, kila atakaye nitafuta mimi, atakaye tafuta nyumba yangu au watoto wangu au chochote cha kwangu, alambwe juu kwa juu, adakwe juu kwa juu, wafe kifo cha ghafla. Ikidakwa ile roho, huu mwili hauamki. Ndio unasikia wana pressure, alikuwa na pressure ya kupanda, kwa hiyo alipolala ikapanda, so ilipanda, alienda nyumba ya mtakatifu. Kwa hiyo mtakatifu akampandia yeye. Ndivyo tulivyo, ndivyo yalivyo haya mambo ya roho. Ikikamata ile roho, roho haiwezi kurudi tena kwenye ule mwili. Kwa hiyo mwili ule hautaamka. Hautaamka. Ndio maana wao wanapoamsha roho yao wanaacha na roho nyingine pale. Ili kama akitokea mgeni hodi, ni roho lile linaamka. Unasemaje? Mimi na usingizi bwana. So na usingizi liko pale roho, yeye mwenyewe alishaondoka. Na usingizi bwana, niache. Sinisemeshe mimi nimelala sasa. Wengine wanasema nikilala usiniamshe. Kumbe wao wanaenda. Tena ukiona mimi nimelala na baba ametuagiza, yeye akilala hataki tumwamshe, hata akija mgeni wao wanaendaga. Bwana asifiwe sana. Kwa nini usiamshwe? Wengine wao wanaenda, wengine ni utaratibu wao tu, lakini wengine kuna mahala wanaenda. Kwa hiyo ukiamsha mtu kama huyu, kwanza anachelewa sana kuamka. Sisemi kwamba wote wanaochelewa kuamka ndio hivyo, lakini dalili namba moja, katoka huyo mtu hayupo, anachelewa kweli kuamka. Sisi tulisoma na kijana mmoja. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa tunajua saa hizi Jumanne. Maarifa ya mwisho tuingie kwenye maombi. Kwa nini mtu nakuta amezaa, ameolewa, amezaa mtoto mmoja, wa pili hapatikani? Au ameolewa azai kabisa. Bwana asifiwe sana.
Na wakienda hospitali kupima wanasema kila kitu kimekaa vizuri. Lakini yuko kwenye ndoa mtoto hapatikani. Yuko kwenye ndoa mtoto hapatikani. Mtu Ni roho.
Ni roho.
Na mtoto ili apatikane, mimba inatungwa katika ulimwengu wa roho. Ndio inakuja. Ndio maana watoto wanatoka mbinguni. Wanatoka kwa Mungu. Mimi niliona wakati tunaomba sana tupate mtoto. Mke wangu akaniambia leo wakati tumelala hapa wakawa wanapita watoto wengi hapa. Wengi wanapita. Wa mwisho yule nikamkumbatia akisema huyu na mimi wangu. Akashtuka kwenye ndoto. Unaona eh? Hatukuchukua muda akashika mimba. Kwa hiyo ina maana kumbe mtoto tunapewa na nani? Na Mungu, sio juhudi yako. Anasema kabisa walipita wengi. Si unakumbuka eh? Maana kama ulinidanganya nijue hapa. Hakunidanganya kwa sababu mtoto alipatikana. Anasema nikaona wanashuka hapa watoto pale chumbani, anasema wanashuka. Lakini wanashuka mbio mbio spidi. Wanashuka wanashuka. Anasema mwisho nikakumbatia. Wakati tumelala jana tumeombea hilo. Nikaaka kwa nguvu. Kwa hiyo tukachukua muda mfupi tu kapata. Lakini kabla ya hapo huku kanisani tukiomba watu waambia nimeonyeshwa na mchungaji mjamzito. Kwa nini wanaona rohoni? Wanapata taarifa rohoni. Sasa kwa nini mtu halai yuko kwenye ndoa? Utakuta kwenye familia kuna mama au baba au mjomba au binamu au mtu wa karibu. Yesu alisema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Mtu anayekujua hajapenda wewe kuolewa, hajataka wewe uwe kwenye ndoa, au ameona ulioana naye ndiyo Mungu aliyekuandikia. Kwa hiyo ndani yako umebeba labda wa uchungaji, umebeba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, yani una uzao ule mteule, umebeba viongozi. Sasa wao wanaona, unaona huyu kaoana na huyu ni Mungu wake ndio waliwaunganisha. Kwa nini Mungu aliwaunganisha? Watazaa mchungaji, watazaa mwimbaji, watazaa mhubiri, watazaa kiongozi. Amebeba, unaona watoto wake sita wote watu maarufu. Kwa hiyo tufanyeje? Tukafunge kizazi. Bwana asifiwe sana. Wanafungaje? Hawafungi kwa kamba, hawafungi kwa chochote. Roho ile ya uchawi inamuingia yule shangazi, labda inamuingia shangazi tu, inaamsha ile roho ya shangazi. Inaamsha roho ya shangazi, roho ya shangazi inakuja mpaka kwa yule binti aliyeolewa, labda ni binti aliyeolewa ambaye hazai. Kwa hiyo roho hii ya shangazi imekuja na yenyewe roho ile imebeba maroho mengine, imebeba majini. Ameyabeba, yani yeye ni roho, lakini roho ile imebeba na yenyewe maroho. Imenunua Maimuna, imenunua Makata, imenunua sijui nani, imewaleta pale. Kwa hiyo anapokuja pale anaambia na kuingiza humu, kahakikishe huyo hadhari. Kakae kwa huyu, kahakikishe hapati mimba. Au wanataka ufukuzwe kazi, wanaingiza roho la mabalaa. Ingia kwa huyu, mfanye kila siku awe anaumwa aendi kazini mpaka kazini wamchoke, waamue kumfukuza kazi. Au ingia kwa huyu.